Jeremiah Mbovu weighs in at 49.45 kgs. Lawrence Owino weighs in at 49.50. Majembe weighs in at 70.80 kgs. Mbavu Destroyer weighs in at 67.65 kgs.
Hey, ladies and gentlemen, boys and girls, drivers and hawkers, wagongewa na wagongeaji. We, naitwa Crushal na mimi ndo niko. Wapi nduru za mtangazaji bana? Karibuni sana kwenye podi. Wapi nduru za mtangazaji? Yes, very nice. Yes, sasa as we speak, depending on when I will upload this video, Majembe na Mbavu wanapigana guys. And leo nimecheki wameenda kupima weight. And Majembe alikuwa na I think 70 kgs and Mbavu alikuwa na I think 68. So they are technically in the same weight category, which is a requirement kwa nini, kwa boxing, unaona eh? So actually this is a legit boxing match. Kila mtu anaenda kupatana na match wake. Because surely 2 kgs. Hii ni kuambia tu Majembe ni aje usikule lunch ama usikunywe breakfast asubuhi. Alafu wanatoshana kilo. Yeah, so yes, me I'm very excited. I'm looking forward manze. Mimi niliwaambia pesa yangu iko kwa Mbavu because bro, huyu jamaa alikuwa anacheza tu mindset. Alikuwa anacheza tu mindset tu. Games. Anaonyesha skits, nini ya nini, weka mawe. Lakini chini ya maji anapiga tizi. Na Majembe mimi najua anaenda kukipata. Although nampenda pia mazee, ako fiti. Na mimi naweza taka asi hii kitu isiishie hapa guys. Hii kitu isiishie hapa. Asi waendelee hivi na hivi mpaka mazee mayouth wengine huko chini waone, kumbe ni possible kutoka kwa block. Alafu ndio tuinue pia boxing career yetu ya Kenya scores imelala. Hatuwezi kuwa tu tunajulikana tu juu ya mbio na kupigana online na Nigerians na UG. Hatuwezi kuwa tu hivyo. Because football tushakubali hatujui. Ona hatuyuko hata World Cup. DRC Congo wako kwa vita daily. Kuna ile mountain fulani huko kwao huwa ina nini, ina erupt, inawafukuza wanaenda sijui wapi. Na bado juu ya hiyo story yote bado walishikwa na COVID. Nini ingine? Wako na njaa. Nini ingine? Wanaishi na bado wana manage ku qualify World Cup. Na sisi Kenya tuko hadi na expressway. Tuko na Thika Super Highway. Ah, come on. Na tunashindwa, tuko na Talanta Stadium na tunashindwa ku qualify World Cup. Anyway, hiyo si point yangu. Lakini hiyo kitu yenye imenimaliza kwa hiyo nini, kwa hiyo story na kupima weight kwa kina Majembe. Unajua sio kina Majembe peke yake wana fight. Kina Majembe is the main event, and then sasa huku chini kuna curtain raisers, kuna hadi artists. Unaona? So kuna maboy fulani wawili wamekuja hapo wanapimwa weight. Wako 49 kgs guys, 49 kgs. Mwanaume unaenda kupigana na una weigh 29 kgs. Bro, you're fighting the wrong thing. You're supposed to be fighting against hunger. Bro, uko njaa. Mwanaume ana weigh 49 kgs, naenda na sisemi hivi kwa ubaya. Yes, unaweza kuwa una weigh 49 kgs, but una weigh 49 kgs na uko na audacity ya kuja kupigana mbele ya watu wenye ni wazito kukushinda. Sasa nyinyi hata mnaitango ati, hey, niache mzito. Hakuna, msiwaite hivi. 49 kgs. Manze unafaa kuwa unapigana na njaa, sio na mtu. Ukiwa 49 kgs hata huwezi beba hizi mitungi mbili za 20 liters guys. Cause more than 20 liters, sio ingine 20 liters. 40. Umebakisha 9 kg.
Wewe ishia bana, wewe ukakule. Mimi nataka hawa watu wakiingia hiyo grao waekewe tu chakula kwa kule. Hiyo ndo match, washindane kukula juu. 49 kgs unaenda kupigana. Ah, come on, priorities. Na nime notice Kenyans hatunaga priorities. Kenyans nime notice hatunaga priorities. Na ndio hata unaona huko kwa politics badala watu address the real issues. Unasikia watu wanaingilia Gachagua sijui ameiba dodo ya familia yake. Aya, mwingine anaambia huyu mwingine, oh wewe masikio yako sijui umekonda masikio imeenda juu. Unaona priorities hatuna kama Kenyans. Yes. The same na watu 49 kgs unaenda kupigana. Mazee. Naitwa Crushal. Na mimi ndo niko mazee. Kipindi imeisha namna oro shinema shasha. But nasikia DJ Afro ndiye atakuwa commentator hiyo shit. Mpaka mazee natamani sasa kwenda. Uziwe na konga boy wangu. See you on the next episode manze. Make sure you like, you subscribe. Manze, hata ukitaka kwenda kuonesha boss wako hii channel, wenda tu muoneshe. Thank you man, thank you man, thank you man.